Inawezekana ulifanya kule, baadaye sasa ni mkurugenzi wa wilaya, lakini umetajwa kwenye ripoti hii. Na ili kusudi vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake vizuri, haviwezi vikafanya kazi vizuri na wewe bado uko serikalini. Ni matumaini yangu watalizingatia hili. Ni matumaini yangu watakaa pembeni. Ndugu zangu, najua mmenielewa. Ninazungumza haya si kwa sababu kwamba mimi nawachukia watu, lakini tukienda kwa utaratibu huu, nchi hii tutakuwa watumwa. Tunaibiwa mno mno, ni maajabu. Na saa nyingine wanaohusika ni watendaji wetu. Unaposaini mkataba mkubwa kama huo na kuna ofisi ya AG na wasaidizi wake, mnaweza mkajiuliza maswali mengi. Lakini nashukuru kwenye ripoti yenu mmesema swala la mfumo nalo ni tatizo. Inawezekana kweli hawa makosa sio yao, ni makosa kutokana na mfumo. Lakini kama ni mfumo ndio matatizo, sifumuka. Kwa sababu nasikia kuna mlizungumza, kuna mahali mtu alienda akakuta kuna ya ovyo, akasema yeye alichukia sana akarudi. Katika ripoti yenu jana nilikuwa nawasikiliza. Sasa kama umekuta mahali anatendeka ya ovyo, kwa nini wewe ukakae tu umechukia? Huchukui hatua? Sasa ikiwa kila mmoja atakuwa anakwenda mahali akute pabaya achukie, maana yake hata ninyi na kamati mungeenda mkakuta kule mkachukia, mkaja mkakaa. Kwa sababu unapokuta kibaya cha kwanza ni kuchukia. Maana yake na wewe spika ungetoka hapa wala ungechukia, halafu usingeunda hata hii tume. Na ninyi wenye viti wala msingekaa usiku kucha mnaandika na kutafuta na kuhoji mashahidi zaidi ya 100 na kitu, kwa sababu mmechukia. Utamuuliza nini na umeshachukia? Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Na ndio maana nimeanza na kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge, lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary. Maisha yenyewe ni temporary. Ni temporary. Lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu. Mengine ni aibu hata kuyataja. Na watu walikuwepo. Lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Kama tatizo madini haya tumeibiwa sana, basi tufunge. Watakuja watu wenye akili, watoto wetu au wajukuu wetu, waje wafanye hii kazi, kuliko sisi tumekaa hapa halafu tuachie madini yanasombwa tu.
Nilisikia wengine wanatishia ati wanapunguza wafanyakazi. Mimi nilitamani waseme wameondoka, kwa sababu wakiondoka tutachukua hata wananchi wa kawaida watajazana mle kwenda kuchimba. Tatizo tu litakuwa kucontrol maisha yao, kwa sababu itakuwa ni kazi. Kwa hiyo kama wamefukuza wafanyakazi 2,000, tukiruhusu wale watu hata wa jirani tu Nyamongo iji wapi, tutatengeneza ajira ya watu milioni 1. Of course na vifo vitakuwa navyo Wapo watu wataacha kazi wataenda mle. Wewe ukalikuta lidhahabu limekaa hivi, utaacha utaenda kukokotoa tu mle. Sasa itakuwa ndiyo kazi. Tumepewa hii rasilimali yetu. Kwa hiyo wale wasijaribu kutisha, wao ndio wataendelea kutishika. Umaskini wetu na bajeti yetu hii, inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi, wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, kama Tanzanite inatoka tu wilaya moja ya Simanjiro, BOT ambayo inasimamia rasilimali na fedha za nchi hii walishindwa hata kuwa na kakituo kao kamoja pale kakukusanya Tanzanite tu, halafu wananunua wanaweka kwenye reserve ya nchi. Nani alituroga sisi? Lakini tuna maaskari wengi na huwa ni kulinda nchi na usalama wa raia. Tuna polisi kweli, hata tukipeleka pale, hata tukazungusha mgambo, ile tutakayokuwa tuna save mle ndio mishahara yao. Kwanza tutakuwa tumetengeneza ajira, lakini Tanzanite haitaibiwa. Kama tumetengeneza ajira malaki kule nchi zingine, sisi tunafaidika na 5%. Ni lazima mahali tufike kama taifa tujiulize tumekosea wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sincerely, na waheshimiwa wabunge mliohusika na kamati hizi zote mbili za Almasi na Tanzanite na waheshimiwa wabunge kwa ujumla, napenda kusema nawashukuru sana, kwa sababu ripoti hii ingekuwa ni ya juu juu, na huo ndio ulikuwa mtego, ingekuwa ni ya juu juu ya kisiasa siasa, ningeunda leo mimi tume nyingine ya wataalamu, halafu ni compare uchunguzi wa wabunge na uchunguzi wa wataalamu. Lakini sasa mmeua ndege moja, ndege wawili kwa jiwe moja. Ninyi mmekuwa wataalamu halafu mmekuwa wabunge. Sisi tutaifanyia kazi, na nitaomba Waziri Mkuu aitishe wataalamu wote wanaohusika na haya mambo ya madini, ofisi ya mwanasheria mkuu, wizara zinazohusika, waanze kukaa kwa kushirikiana na wabunge wa kamati hizi, wawape input, tuanze kufanya maandalizi ya kubadilisha sheria hizi. Tulivyobadilisha sheria ya madini ya dhahabu imetusaidia sana katika mazungumzo yetu, kwa sababu sheria hutungwa na bunge na bunge linawakilisha watu.
Hawezi mtu akasema mbona hii sheria mmetunga sasa hivi? Ndio tumetunga, tumeona huu ndio wakati wa sheria hii inatakiwa kutumika. Kwa hiyo hatujachelewa, huu ndio wakati wa kubadilisha sheria zetu. Ni lazima tubadilishe kwa manufaa ya nchi yetu. Niwashukuru wazee. Inawezekana mengine tunafanya ambayo hamkuyazoea kuyaona wakati wenu. Msishangae, mtuombee, kwa sababu tunatubu mbele yenu ninyi wazee. Mlipotoka sisi tulijisahau, tulikubali kutumiwa. Kwa mfano hawa wabunge wangepewa Tanzanite sijui ngapi ngapi, hii ripoti zingeandikwa hata peji mbili tu kwamba tumeona mambo yote mazuri, lakini hawajakubali utumwa wa namna hiyo. Waliokwenda kwenye almasi, almasi tu ukishapewa hivyo unasema pengine dola milioni 2. Nani hapendi hela? Lakini mmetanguliza uzalendo na Utanzania. Hongereni sana. Taifa hili likisimama hivyo, kila mmoja wetu mahali alipo, tutafanikiwa sana. Kwa sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7.1, 7 mpaka asilimia 7.1, na inawezekana ukafika hapo, na almost sisi ni wanne. Ethiopia ndiyo ya kwanza katika kukua uchumi zaidi kwa asilimia 8.3. Sisi tumefungana na India, pamoja na kwamba wanachukua Tanzanite yetu. Sasa ingebaki huku, uchumi wetu ungekuwa unakuwa kwa spidi kubwa. Kwa hiyo bunge liendelee kusimamia. Spika, nakupongeza sana. Wabunge nawapongeza sana. Tembeeni kifua mbele, shirikianeni. Mungu hakuumba vyama, aliumba Watanzania. Wewe Silinde, hukujua hata kama utakuwa Chadema ulipozaliwa, na inawezekana ulikuwa CCM, na wapo ambao ni CCM waliamua kwenda Chadema. Ni kwa sababu Mungu hakuumba vyama, aliumba Watanzania. Tukiutanguliza Utanzania wetu kwa masilahi ya taifa, tukasimama pamoja, we are going to be the winner. Hawatatuchezea. Lakini mkiwa kwenye vita halafu wengine wanageuka nyuma, wanasema nataka kujiunga na hawa tunaopigana nao, ule ni usaliti mkubwa. Ninyi mmeriski maisha yenu, mungeweza hata kupewa sumu wote, lakini mnafanya kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo tukitanguliza masilahi ya Tanzania tutafanikiwa. Na mimi ndicho hicho nawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote, kila mtu kila mahali alipo, tutangulize Utanzania wetu. Kwa ndugu zetu viongozi wa dini, wao waendelee kuliombea taifa hili, na kwa wazee wetu muendelee kutupa ushauri. Juzi nilikuwa na mzee Tuku pale Ikulu, akanambia hapa nimekaa mimi miaka 23. Akaniambia ofisi alikuwa anakaa fulani, huyu anakaa fulani, huyu alikuwa anakaa fulani. Alitaka kuniambia kwamba hapo ni temporary, ni mtakuja, nitaondoka tu pale. Na huo ndio ukweli. Lakini wameondoka hawa wazee na maadili yao, wana heshima, na ndio maana anaweza akazungumza chochote mahali popote. Ukishikwa na marushwa haya huwezi ukazungumza kitu. Ukizungumza watu watakushangaa, wataona kama unaimba ngonjera, kwa sababu it's not coming from your heart. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi Vyama mbalimbali. Namuona pale Profesa Lipumba, mzee Cheyo Dovutwa, mzee nani huyu Shibuda na wengine. Masilahi ya vyama vyetu tuyaweke pembeni, tuanze kwanza kushughulikia masilahi ya taifa letu, na masilahi ya taifa letu ni pamoja na kuokoa mali na rasilimali za Watanzania. Ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, simamieni rasilimali za Watanzania. Msisite kumshughulikia mtu yoyote anayechezea mali za Watanzania. Ni mara kumi uvunje sheria, lakini ukiwa umeokoa fedha za Watanzania. Mjipange na mnaweza mkaleta strategy namna gani sasa mtaanza kulinda Tanzanite. Mkiamua mtaweza wote. Mkikaa pamoja mkaamua sasa tunalinda Tanzanite, hakuna mtu atakayekuja kuchezea pale. Ninawashukuru sana. Nataka zungukeni hapo pote. Hakuna ubaya kulinda pale na SMG, ni mali yetu. Kila anayepita ameenda kuchimba mle, anachekiwa, analipa percentage yetu, inakuwa recorded, unampeleka anaenda kuuza. Hicho ndicho tunachotaka. Wakati tunatengeneza utaratibu mwingine, ni mara kumi haya madini yasiuzwe kuliko watoto watakaokuja waje wakute hayapo. Tutakuwa sisi tunajipenda sisi, hatupendi Tanzania. Lakini hata almasi, mbona Wasukuma pale wa Maganzo wanachimba? Ukiwaambia wale kweli waingie mle mwadui, hawatatoa, halafu tukakusanya tukasafirisha sisi wenyewe. Lakini vile vifaa vinavyotumika kuchimba mle tumeshindwa kuvinunua. Mbona magreda ya barabara tunayanunua? Saa nyingine ni kuamua. Mimi niwaombe viongozi wenzangu kushirikiana na bunge tuamue. Mimi ningependa kuona Watanzania ndio matajiri. Ungekuwa ule mgodi unamilikiwa hata na Ndasa, ingekuwa safi. Na yeye ameshangilia kweli. Au hata na mgogo mmoja asingetudhulumu tano kama tunavyodhulumiwa sasa. Tujenge uzalendo, tuilinde nchi yetu, twende mbele. Hilo ndio ombi langu. Nipende tena kuwashukuru sana ndugu zangu, wazee wangu, viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge, wanafunzi, vyombo vya ulinzi, wanasiasa na vyombo vya habari ambavyo mmejitoa kutangaza na kutoa taarifa ya vitu hivi. Huo ndio uzalendo wa kweli. Muendelee kuwaelimisha Watanzania. Wasaliti huwa hawakosi. Hata enzi za mitume wasaliti walikuwepo. Tutaendelea kuwaelimisha ili wajitambue kwamba tuko kwenye vita na vita ni vita. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge nawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepewa hili jukumu sisi tulisimamie. Sasa hizi document sifahamu kama kuna kopi nyingine, lakini mimi nilitaka hizi ni wakabidhi vyombo vya ulinzi na usalama hapa hapa, wakalale nao, nimpe wa PCB aliyekaa katikati, njoo nikukabidhi bwana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe.